Pole sana mama, unajisikiaje kwa sasa?
Nashukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri.
Si jambo la kushtukiza, lakini ningependa kujua nini hasa kilichokufanya mpaka ukadondoka pale, yani ghafla tu mtini.
Sababu ni kutokana na safari yangu. Ni safari ndefu sana ambayo ilikuwa na misukosuko, njaa, kiu, uchovu mwingi. Nadhani ndio uliopelekea mimi kuanguka.
Lakini kwani we ni mgeni maeneo haya?
Ndiyo, mimi ni mgeni. Mimi nimebahatika kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo safari yangu ya kuja huku ni kutafuta watoto wangu. Kitu ambacho nashukuru, nimeshafahamu mtoto wangu wa kiume anapoishi. Bado mtoto wangu wa kike. Na hiyo ndio harakati ambayo naendelea nayo kwa sasa.
Pole sana. Pole sana mama.
Mjomba.
Mjomba, niko hapa na mgeni tunabadilishana mawili matatu.
Wewe baki kwanza, wewe si ndo nakutoa kwanza wa chini, wewe wa juu mbona una kielele? Mjomba huyu si mtu mzima huyu, maanake sasa ndiye ameamua. Maanake tatizo hili, maanake ameamua kumleta mshangazi hao. Lakini si mbaya sana. Maanake si anakuwa anajaribu nguvu zake, anajaribu. Sio mbaya. Kwa hiyo mjomba, uko na mgeni?
Huyu ni mgeni wetu sote.
Habari yako?
Nzuri tu babangu, sijui wewe.
Njoo, njoo kwanza mjomba. Njoo kwanza. We mjomba, wewe ndio umeamua kumleta mshangazi yule?
Hapana mjomba, sio mshangazi. Yule nimemsaidia. Nilikuwa nimekaa kwa mzalobali kwenye visima kule, kwenye miti kule. Nimekaa zangu pale nimetulia, mara ghafla nikamwona anakuja akadondoka mbele yangu. Sasa mimi nikaona pale hamna mtu mwingine wa kusaidia. Kabidi nimeenda nimchukua, nimembeba, nimemleta mpaka nyumbani. Nimpatia huduma ya kwanza. Na kama hivyo umeona tuko tunabadilishana mawazo mawili matatu.
Wewe sasa mjomba, wewe kila mtu akidondoka maana yake wewe ndio swala lako kumsaidia, maana yake umekuwa FFU au wewe umekuwa si nani UN, shirika la kusaidia watoto yatima, au inakuwa kwaje? Maana yake mtu mzima namna ile, mimi nikajua labda mshangazi amekuonga hela kidogo ili tuweze kupata njunjumbe humu ndani, kumbe umemsaidia.
Hamna. Hamna mjomba. Nilitumia tu binadamu. Unajua kama hali ya kibinadamu mtu aweze kudondoka mbele yako ukamwangalia ukamwacha. Ikabidi nitumie tu wanadamu, nikambeba, nikamleta kumpatia huduma kama hifadhi.
Yaani mjomba, unatumia mimi uwenyekiti wangu kama vile sasa ndiye fimbo ya kunichapia. Maanake inawezekana umemwokota kule, umesema oh, twende kwa mjomba mwenyekiti. Ndio umefanya mambo haya, umechukua mtu, maanake umemleta. Sasa inawezekana kadondoka, mtu ana upwilu wake amedondoka, maanake sasa hivi upwilu unadondosha balaa.
Hamna mjomba. Yule pale ana matatizo. Ana matatizo, amekuja huku kutafuta ndugu zake.
Ah,
Ndugu zake anatafuta watoto wake.
sawa sawa.
Kunavyomuona hapo alikuwa anahitaji kupata mtoto wake, alikuwa anamtafuta mtoto wake wa kike, maana mtoto wake wa kiume kashampata. Kwa hapo nilikuwa nabadilisha naye mawazo, ananielezea kwamba kitu gani kilichofanya akadondoka pale na ndio umeingia.
Sawa sawa.
Mimi nimeshituka kidogo, ndio maana unakuta miwani nilivaa lakini nilikuletea wewe hii.
Ah? Umeniletea zawadi.
Wewe si napenda mambo ya kuimba imba?
Eh.
Sasa haya hapa ukikaa jukwani pale unaweza kufanya hiyo.
Hebu ndo. Hapa sasa nimekuwa kama Diamond Platnumz.
Hapo umekuwa kama Mr. Blue.
Mr. Blue.
Safanya hivi Bamba Clat.
Bombo cry. Asante mjomba.
Sawa. Sasa ni swala zuri umefanya pale, swala zuri kumleta yule, lakini sasa si kila mtu akumchukua chukua tu kumleta nyumbani.
Asante.
Lakini kwa vile huyu mtoto wa kike ndio umemleta pale, alafu umri wake si unalingana tu na mimi kwa maana yake inawezekana kuwa kama Majalo tu.
Ah.
Haya.
Sawa mjomba.
Basi sawa, mimi nikupongeze, nikupongeze, lakini pia nikuponde kwamba si kila mtu akumsaidia, lakini kusaidia pia ni muhimu. Umenielewa?
Ndio.
Haya, basi madam, basi nitamtwanga vizuri maswali yangu baadaye. Wewe kama unapiga naye story piga tu, mimi naingia ndani, kuna mambo yangu naenda kutengeneza.
Sawa mjomba, asante kwa kunielewa.
Haya.
Ah.
Chaka la upendo ghafla limenyauka, hata sielewi maana. Chungu juu ya jiko nacho kimevunjika, hata sielewi maana. Mboni zimekosa ushirikiano, zinamwaga maji kama mto ami. Hivi ni nani atatulie mifano? Huenda yeye nitamwamini. Ghafla naambiwa, naambiwa.
Mama, karibu sana.
Nashukuru sana, asante baba.
Jisikie huko nyumbani, maanake hapa sasa ndio utawala. Yaani hapo sehemu salama, mimi ndio mwenyekiti wa hapa. Kama alivyokuelekeza mjomba wangu. Niko ndani hapa, nyinyi kama mnaendelea na maongezi baadaye baadaye kidogo niko kwa ndani hapa.
Nashukuru.
Haya mjomba, niko ndichi hapa. Sasa mjomba, mimi nimekutoa upenuni hapa. Mimi kama unavyoelewa mjomba wangu, mimi na we mapenzi yetu yako pale pale na kuelewa vibaya. Na hii ni kwa sababu dadangu alivyokuzaa kipindi kile, mimi unajua ndi nilikudondo nilikuokota we mchangani. Nilimbeba nani mamako kwenye yale mabaskeli makubwa yale. Sasa nikazidiwa sasa, nikasikia ti nini naangalia hivi ndio nakuona we kwenye mchanga unakurukuta. Kwa hiyo nimekuokoa kwa asilimia 99.6. Sasa ninavyokuona upo kwenye matatizo, mimi mwenyewe naingia kwenye moyo wangu una nani, unasononeka. Sasa kama nilikuokoa kwenye mchanga, kuokoa maisha yako, vile vile mjomba, nataka niokoe maisha yako ya huku chini. Uwezi kuwa ngangari, tupate shangazi, tupate sasa ndio na mimi nipate wale wale. Unanielewa eh?
Ndio.
Sasa mimi nimekufanyia mpango somewhere. Wazungu wanasema somewhere. Somewhere maana yake sehemu fulani. Nataka uende ukapate tiba ya hili tatizo lako.
Ah. Sawa. Basi acha nikajiandae kwanza anko, afu baadaye tutaondoka.
Mambo ya kama surprise. Nimekufanyia surprise kwa sababu mimi sina kuelewa. Na wewe sikukwambia bwana mjomba, asubuhi tunataka uko na safari. Unaanza safari yako saa 1. Naamka sikuoni mara huku mara kule. Ndio maana saa hizi hapa nimeamua kukushitua. Tuondoke twende tukapate tiba chap.
Mjomba, hivi kweli?
Ah, wanafikiri kule unafikiri unaenda kwenye mademu. Amna, kule tunaenda kwenye tiba, mganga mwenye mbaya balaa. Mdomo mle na mdomo huyo. Kwa hiyo sasa haina haja ya kubadilisha nguo, twende hivi hivi. Mbona hivi umeupala fresh tu? Unanuka kibeberu.
Hamna.
Sasa
Mimi nimejiandaa kidogo.
hamna hivyo hivyo. Tatizo mjomba, we bisho sana. Muda wote wewe unataka kuona smart smart. Hapo umeshakuwa smart smart.
Okay, sawa.
Sasa leo ndo siku ya kumaliza ile kazi yetu.
Ndio, nakusikiliza mkuu.
Nataka makangabiliti yake yale, yaani ule mtalimbo, tunataka tuumalize kabisa, yani tunaenda kuvuzima, usiamke mpaka kufa kwake.
Nimeipenda hiyo.
Sasa basi, nenda kaifanye kazi, mimi nakusubiri hapa. Kulikoni?
Nimeshindwa kuifanya kazi mkuu, kwa sababu inaonekana nyumba nzima hii hakuna mtu yoyote.
Sasa utakuwa umeenda wapi?
Hata mimi sifahamu.
Ehe, haya kulikoni hapa? Watoto wadogo hamna hata aibu, mnafanya ushirikina mchana kweupe, jua la utosi. Mmetoka wapi na mnafanya nini hapa?
Inaonekana huyo mama sio mtu mzuri kabisa. Amewezaje kutuona?
Sio kuwaona tu, nina uwezo wa kufanya chochote ninachotaka mimi. Haya, mtokeni hapo, toeni upuuzi wenu. Watoto wadogo saa hizi. Ama kweli uchawi upo jamani. Jua linachoma linaunguza na minguo yao nyeusi, ile lingine limechanganya na kumixi.
Mtaalamu, mimi ndio kama ulivyosema kwamba bwana mchukue nani mgonjwa niletee. Na mimi nikaweza kufuata utaratibu wako ambao umenipa, ndio nikamfuata mjomba wangu. Huyu hapa ndi yule mwenye matatizo ya makolo kwinyo.
Nimemuona sana. Tatizo lake dogo sana, naweza kulitibia. Tatizo lake limesababishwa na binadamu. Tatizo vijana wa sasa hivi hawatulii. Anapenda sana kulukaluka huyo kijana wako, mara yuko na huyu, mara yuko na huyu, ndo kichomponza hicho huyo kijana wako. Umalaya tu kuoga, muone macho yake kama anakunya kizani. Ana kazi ya kuchanganya tu, mara vibibi, mara vidada vidogo, mara vishangazi. Yani huyo bure kabisa. Kichwa kikubwa, mwili mdogo. Una mwili wa sindano lakini una mambo makubwa. Vijana wa sasa hivi hamtulii, mnapenda kuchovya chovya. Jiangalia, utakufa mapema kijana. Muone kwanza viguka utomvua bamia, muone kwanza chefu kupenda miji mama tu.
Kwa hiyo ina maana mjomba ameniita kuja kunitibia au kuja kunikalisha vikao hapa na kunisodoa? Mimi nimejua amekuja kuniita hapa kunitibia tatizo langu, kumbe amekuja kunikalisha vikao kuanza kunisodoa hapa. Anko umenitoa kule kwa nimekuheshimu anko. Afu huyu mganga gani huyu? Mganga mwenyewe si mganga sita. Hivi wewe mwanamke wewe ni mganga kweli wewe? Kuna mganga gani wa kufika stage kwa mtu unajua mganga akifika ni kumtibia tatizo lake, kumpa dawa na kuondoka. Sasa wewe unaanza kunionyesha mpaka maana umekuwa mwalimu mkuu wewe unanikanya, si ndio? Unanifundisha. Mimi anko sielewi bana, baki na mganga wako.
Anko. Aya. Aya. Da. Da. Aibu naona mie. Aibu naona mie. Aibu yani. Aninaona mimi. Amemleta leo na leo amekutukana. Nisamee sana mganga, nisamee mimi. Maanake mimi ndio nimeleta kimbele mbele hiki sasa hivi hapa kimetukana matusi.
Kimeongea fyatu kiatu.
Mmekuja kunitusi, si ndio? Mmekuja kunitusi sasa, na pale bado. Siku zinavyozidi kwenda atakuwa hafanyi kazi kabisa, tatizo ndo linazidi.
Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja, usije ukanibadilikia mimi ukaona kama mimi ndio nimekuletea vina. Mimi na mjomba wangu tumetoka vizuri tu nyumbani, tumeahidiana kwamba tunafika kule kwa nimemwambia tunakuja hapo kupata tiba. Lakini sasa na wewe mtaalamu, wewe mbona unachamba namna hii kama vile umenani? Yani kweli jamani, mgonjwa unamchamba hivi kweli? Wewe unaona kabisa mtu yule tayari sasa hivi amesh confused in process of progress. Ameshkubaini physically in process of progress in, anasema physically. Maanake yule anatakiwa apetiwe petiwe ndio umtibie. Sasa wewe umemnanga maneno hapa, amepandisha jazba kiatu, na hapa yenyewe ndio amekuachia tu kwa sababu ameniona mimi. Angekutia hata kichwa. Namjua yule ana hasira za karibu hapa, hasira zake ziko hapa muda wote. Sasa mtaalamu hivyo, maana yake unataka ujifunze hata kwa wagonjwa wengine. Na yeye ndo mwenye hela ndiye ameondoka, na sasa hela unapataje? Haya, ukiachana ni tena ugonjwa wake pale mfukoni ana 200,000 pale. Ndio nilimwambia tukija hapa ndio akupe wewe. Sasa unakula nini leo? Maana yake chwe umeshushuka petu. Ovyo kabisa. Sasa mimi ngoje niende, japokuwa na yeye mwenyewe amekosea, hawezi kutukana kilinge namna hii. Ila nikuombe ni muombe radhi yeye. Usije ukamgeuza kitu chochote, mimi naenda kuongea naye na wasikumrudisha hapa. Sikia mtaalamu. Wewe hata usipoongea ndio utajua mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeyataka. Huwezi kumtukana mgonjwa namna hii. Wote nyinyi akili zenu fyatu. Huyu mgonjwa fyatu, wewe mwenyewe fyatu vile vile. Mimi mwenyewe naweza kupandisha hasira zangu hapa nikapandisha jini langu, na jini mmoja ni kondoo na hawezi kukulukia kichwa. Ah, nakutania. Nakutania. Jini kondoo atoke wapi wewe? Nakutania.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa tabu na
Madina, hivi unamfahamu yule mama?
Hapana, simfahamu, na ndo mara yangu ya kwanza namuona pale.
Mimi sio mara yangu ya kwanza kukutana naye. Nilishakutana naye dukani na akaniomba msaada na nikamtolea nje. Na pale amefuata nini? Au atakuwa ndugu yao?
Hapana, mimi ndugu wajua wote nawafahamu, hawezi kuwa ndugu yao.
Hmm? Yule mama sio mtu wa kawaida.
Sasa tunafanyaje?
Nalia mama, nalia binadamu wabaya. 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 Nalia mama, nalia binadamu wabaya.
Hivi mganga una akili timamu kweli? Hivi mganga vipi? Asa unavyoambia mjomba wangu kama mimi makolokunyo yangu italala kabisa manake nini? Au tunahangaika kutafuta wachawi, wachawi wenyewe ndio nyinyi? Hivi mganga unanijua vizuri, unajua mganga mimi mwenzako chizi. Mimi mwenzako chizi kabisa. Mimi sipendi kuharibiana katika maisha yangu. Sasa ni kama wewe hivyo unavyoniambia makolokunyo yangu yatalala, yatalala. Wewe kama nani kwanza mpaka unaniambia hivyo?
We chizi kweli wewe. Yaani wenzao wanavuta bange mdomoni, wewe unaenda kuvutia chooni.
Taila we. Unakuja hapa unatamba kwenye himaya yangu. Wewe kama nani? We si kenge tu, utanifanya nini wewe?
Hivi mganga, hivi unanijua vizuri lakini wewe? Unajua mimi nitakuharibia mganga? Mimi nitakuharibia mganga, dakika zangu ni mbili tu.
Subutu uone, subutu. We si chizi, mimi ndo chizi zaidi yako. Kuku wa mayai wewe, utanifanya nini? Sasa wewe si unajifanya wewe jeuri, mimi ndo jeuri zaidi yako. Hivyo si vimelala, mimi navihamisha kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsi dha'iqatul maut. Big Moose. Chaka la upendo ghafla limenyauka, hata sielewi maana. Chungu juu ya jiko nacho kimevunjika, hata sielewi maana. Mboni zimekosa ushirikiano, zinamwaga maji kama mto ami. Hivi ni nani atatulie mifano? Huenda ye nitamwamini. Ghafla naambiwa, naambiwa niliyempenda yuko tena. Naambiwa, naambiwa niliyempenda tunaye.